Yaani hadi nyumba yangu sasa naiogopa. Mimi nimekuwa mtu mjinga kweli. Yaani huyu Chausiku amenichezesha kindumbwendumbwe, hata biashara hazikufanyika kipindi chote hiki. Bora tu nikamwombe msamaha mke wangu Chaunape. Leo nitubu kwa mke wangu. Kwani mwenyewe najishangaa kwa nini nilimuoa? Maana kama ana madhaifu hayo si ndio niliyajuaga? Lazima niyavumilie. Basi nitapendana tu na mke wangu. Sina haja ya kuhangaika tena na mambo ya kijinga.
Hapa wala sina namna nyingine, ni lazima nifuate ushauri wa mwanasheria. Ndiyo, huyu mwanaume mjinga lazima nimuue. Yaani kumbe Ndevu alikuwa na mali nyingi na mimi alikuwa ananificha, ananijengea kajumba haka kadogo na kabaya. Mwanaume anawapangia wanawake ma apartment. Yaani mimi sikubali, lazima nimuue, nichukue mali zake zote. Ila kabla ya kumuua lazima nimdadisi kwanza, nijue anamiliki nini na nini. Yaani huyu kazi anayo. Mtu jana hajarudi hapa, nimelala peke yangu, kalala nje kwa malaya zake huko, sijui ataacha lini.
Hodi hodi humu ndani. Mke wangu kipenzi, ubavu wangu wa kushoto, unanisikia? Nifungulie mume wako, nimerudi. Na nimerudi na mfumo mpya, mfumo wa Kivalentine. Yaani nakupenda we mke wangu sasa hivi hadi naumwa. Nifungulie mlango kwanza. Naanza kukwambia nakupenda nkonje huku huku, alafu nakubusu.
Huyu anayeongea hivyo Ndevu au kuna mtu anasikiliza kipindi cha mahaba? Mbona sio saa 4 usiku sasa hivi? Ndevu jitu la kusema linapenda mtu eti linanipenda, lakini mbona sauti yake linajikosha. Jana si limelala nje, limeenda kufanya umalaya, linajifanya linaniitia nje eti linanipenda. Leo Ndevu nakwambia nitamuonyesha kama sina akili. Ndevu ajui amenioa, anajua mimi niko timamu. Mimi mwenzake hapa anamvumilia tu, najikaza, lakini kuna muda wanapanda, na wakipanda wanataka vibwaya, na ndio muda huu leo atajua kama mimi siko sawasawa, siko yes. Pumbavu.
Chaunape, ina maana hunisikii au ndio mambo ya dharau? Yaani pamoja na kujibebisha kote huku bado hunitii. We unajua jambo hili limetokea kwa mistake. Ndio maana siwezagi hata kwa romantic. Pumbavu. Ambao kubembelezana kama watoto wadogo washenzi tunakuwa. Yaani mimi nakuita hapo unashindwa kuniitikia, umekaa kimya na nakusikia unajinong'oneza huko ndani. Au uko na mtu? Nyie mwataka hii nyumba niitie moto kunya ngisi zenu. Hebu fungueni huo mlango kwanza. We mbona sikuelewi, we nani?
Kumbe wewe ndo baba mwenye nyumba. Msamehe mzee, mimi kibenteni wa mke wako. Leo nilikuwa nimeingia, aliniambia we malaya unalala sana nje, kwa nije kumsaidia, anajisikia hamu. Nisamee, nisamee mkubwa, basi tuagane, nenda ndani ukadili na mke wako. Ila mke wako mtamu sana, mke wako mtamu sana, kwa nini unamsumbua? Kwa nini usimpende mke wako? Yaani sikufichi mzee wangu, naburudika sana nikiwaga na mke wako, huwezi kuamini.
Ama kweli tembea uyaone. Yaani mimi nakutana na vitu siku hizi jamani. Kule Selu nimekutana na Fande Masai. Fande ananipa yero, kanaambia ulivyoingia sijakuona ondoka. Hapa nakutana na mtu Kiben 7 anajiita Kiben 10. Sasa hivi wewe mbona ueleweki? Wewe wa kiume ama wa kike? Mbona kama umelegea afu kama umekaza?
Acha mambo ya dharau mjinga we. Unataka kujua kama nimelegea au nimekaza? Muulize mke wako. Mke wako ndo anajua kama nimelegea au nimekaza. Na kwanza nilisahau, hayupo huko ndani. Jana nimempa show nzito, show sabufa 5, speed 5G. Nakwambia Kaenda hospitali, viungo vyote vinamuuma. Mimi mwenyewe nakwambia nililala kwa sababu nampaga moto kwa sifa ili nimkoleze mwanamke watu anateseka na mapenzi, janaume lake halimjali, halimsikilizi. Kwa hiyo sasa wewe usitake kunikorofisha korofisha kwa maneno. Kana mke wako ndo atakwambia mimi naondoka, usinisumbue sumbue.
Ah, hapa sasa nimeelewa kitu. Wewe kamseleleko, si ndio? Yaani yule mwanaume naliwa nala, ndio maana yake, ndio wewe. Yaani wewe waonekana hujakamilika, lakini nyi washenzi siku hizi watu mlolegeregea mnakana wanawake zetu, bado kuna muda mna nguvu zile mnazo, mnakuwa mnacheza nao michezo ya kijinga. Sasa wewe waenda wapi wakati unaniambia kabisa eti umemla mke wangu? Pumbavu. Hivi wewe unajua mimi nimerudi niongee na mke wangu tusameheane, na sasa hivi nampenda kweli mwanamke wangu. Yaani sitaki ujinga naye. Mtu yeyote anayemgusa mke wangu amenigusa mimi. Nakwambiaje, twende ndani. Na huyo chao namsubiri arudi hapa. Ataniambia vizuri we nani? Mambo gani ya kuwa na urafiki na watu mchicha mwiba? Pumbavu kamseleleko mkubwa. Twende ndani ukaanze na mimi. Alafu mke wangu akija ataniambia vizuri.
Ah, kwa hiyo sasa hivi wewe unampenda mke wako kweli? Unampenda kutoka moyoni?
Hilo halikuhusu, iwe nampenda kutoka moyoni, mdomoni au makalioni. We unataka kuniuliza maswali hayo kaa nani? We si umesema tulialia mke wangu we. Kibenteni. Yaani unaongea kwa ujasiri kabisa eti nimemla mke wako. Jinga mmoja we. Leo utaniambia vizuri. Unapataje ujasiri wa kumzungumzia mwanaume wa mtu eti umekula mwanamke wake? Mimi mwanamke wangu nampenda mwenzako, kwambia ukweli. Zamani nilikuwa nafanya mambo ya kijinga, ila sasa hivi nampenda kweli.
Afisa, nakupata hewani hapo. Ndiyo, Mkude kwenye laini hapa. Sasa afisa, mimi bwana nikwambie ukweli, sasa hivi nimeamua kuacha kazi, kwani na kazi nyingine ya ziada ngumu kwelikweli. Kazi ziko nyingi. Kazi ya kumburudisha mke wangu darling, kipenzi changu, muda wote anataka kuniona. Sasa nimeona bora niache kazi, kwa sababu kazi yenyewe nafanya kwa sababu ya maisha, kujenga familia. Ya. Sasa mbona unanitukana mirusi ya kilejeleja hapo? Siko sawa sawa kivipi? Kwani we unalazimisha vipi mimi kufanya kazi? Nimekwambia nimeacha kazi na nakuletea barua hapo ya utambulisho kutoka kwa mjumbe kwamba kazi ya upolisi upelelezi sitaki tena. Kwanza kazi na majanga hiyo. Bora simu yake ilivyokatika, ila ukweli wake kaupata. Mkude, hivi wewe uko sawa sawa kweli? Mimi niko na kwetu ongea na hiyo simu malize. Sasa unavyosema unaacha kazi, hapa tutaishi vipi? Tutakulana au tutakula hii nyumba? Hi. Sasa Zubeda, mbona nawe unataka kunigeuka kilejeleja? Vipi hapo unataka kupigaje? Wewe si unaniambia maisha yako mazuri, una mjomba Mbangalondo, tumekuja tunaishi hapa. Sasa swala la mimi kutafuta hela linakuja vipi hapo? Ni kibenteni jamani, au sheria za vibenteni wewe uzijuagi Zubeda? Kibenteni yeye analala ndani, kazi yake kula, akiamka anaenda gym, ila mimi gym usiende kubeba beba vyuma nayo shughuli nyingine hiyo. Kitoka gym kujenga six pack, anarudi nyumbani, anapakapaka poda, akimaliza kuoga anavaa, anapendeza, anakaa kwenye skrini, anatulia zake. Mwanamke unarudi kuhangaika, wewe ndo kila kitu kwenye familia. We vipi unapindua mambo? Alo ya kupindua mambo. Jamani, twende mbele turudi nyuma. Ukibenteni haukataliwi, ila vigezo na masharti unavyo.
Tunaanzia hapo kwanza. Manake mtu kwa kibenteni lazima uwe handsome boy kweli kweli. Yaani mwanamke akikuangalia mwenyewe aseme, he, mashallah huyo kaka jamani, natamani hata niwe natembea tembea naye, nilale naye. Sasa wewe mkude. Nikuongea mengi mimi nikapata matatizo. Hivi vigezo unavyo? Mimi nilikupenda tu, nakwambia nilijitoa muhanga. Kila mtu alikuwa ananishangaga na kipindi kile ulikuwa huna hela. Yaani hapo sasa hivi una hela, unafanya kazi ya upelelezi sijui, kumbe ulikuwa mpelelezi wa siri. Ulivyokuwa una hela, vuta picha ulikuwaje? Ulikuwaje? Vuta picha, jiangalie tu vizuri. Alafu ndo useme wewe kibenteni au kiben saba. Yaani wewe Zubeda, unajua nakuonea huruma kweli kweli. Wewe hivi mimi unaniangaliaje? Unaniangalia kwa bahati mbaya? Niangalie vizuri, tulia kwa makini. Halafu ndo useme maneno yako ya kijinga. Hivi kuna mwanaume mzuri kama mimi kwenye hii dunia alobakia?
Hey.
Nikuulize wewe, wanaume si unatembea unakutana nao? Kuna mwanaume mzuri anayevutia kama mimi, mwenye sura ya mviringo, sura ya duara, rangi yangu rangi fulani ya chokoleti? Utampata wapi mwanaume kama wewe? He. Yaani mimi nimekustiri, nimekuona wewe bado unaona mimi mjinga mjinga. Huyu afisa alopiga simu hapa unajua analalamika kwa sababu gani? Roho inamuuma. Jiheshimu wewe.